Leo ningependa nikupe hadithi fupi kabisa na nzuri kwa habari ya uongozi na kufanya maamuzi katika maisha yetu. Maisha ni maamuzi na tunaamua kila siku. Tunaamua kwa habari ya maisha yetu, tunaamua tukiwa na wapenzi wetu, tukiwa na watu tunaowaongoza, tunaamua pia kwa habari ya maisha yetu binafsi. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anacheza na mwenzake mpira katika kiwanja fulani. Kwa wakati wanacheza, yule kijana fedha yake ilidondoka. Alikuwa na sarafu ambayo ilidondoka. Sasa kwa sababu walikuwa wawili, aliamini kwamba hakuna mtu yeyote aliyechukua ile fedha yake isipokuwa rafiki yake. Kumbe wakati anacheza, ile fedha iliyodondoka ilidondoka katika mkunjo wa suruali yake. Sasa wakaanza mchakato pale wa kudaiana, wakaenda mpaka kwa wazazi. Baada ya kufika kwa wazazi, basi yule bwana akaadhibiwa na kushurutishwa kulipa ile fedha kwa nguvu. Sasa siku zikaenda, kesi imepita. Kuna siku yule rafiki yake alikuwa anafua nguo. Sasa wakati anafua ile nguo ambayo siku ile alikuwa anaitumia kucheza, akaona sarafu inatoka katika mkunjo wa suruali yake. Alisikitika sana, akakumbuka ni ile fedha ambayo alipoteza wakati wanacheza mpira uwanjani. Alisikitika kiwango cha mfano wa yatima ambaye ametelekezwa akiwa mdogo na ametengwa na jamii kabisa. Akaumia, akasema, laiti ningejua nisingemtwisha rafiki yangu mzigo mzito namna hii. Sasa hii inatufundisha nini? Inatufundisha tusiwe tayari kuwapoteza marafiki zetu kwa sababu ya maslahi binafsi na fedha. Fedha, jeuri yako ya fedha ni kitanzi cha utu wema. Wapende watu siku zote. Fikiri kabla ya kufanya maamuzi. Tathmini faida na hasara za mambo unayoyapambania. Usiamue kukanyaga haki ya mtu au kumsingizia kwa sababu ya fedha.